Shughuli za uchimbaji wa madini ya bati katika kijiji cha Nyaruzumbura wilayani Kyerwa mkoani Kagera zimekuwa na mchango mdogo katika pato la taifa kutokana na ukosefu wa soko la uhakika ambalo limekuwa likichangia utoroshwaji wa madini hayo kwenda nchi mbili jirani zinazopakana na kijiji hicho. Uzinduzi wa soko la madini ya bati katika kijiji hicho unaofanywa na Naibu Waziri wa Madini Stanslaus Nyongo unatoa uhakika wa soko kwa wachimbaji hao wadogo.
Hatutahangaika mara kupeleka Uganda mara Rwanda. Tutakuwa na sehemu moja ambapo tutafikia na kuuza madini yetu na kupata pesa pale pale.
Kule Rwanda wanatukata kwa sababu sisi hatuende kule, walikuwa wanafanya wanavyotaka, lakini kwa sasa soko limekuja hapa. Soko limekuja hapa chochote na bei iliyopo kwa sasa soko, kwenye soko la dunia ni lazima ubao utakuwepo, utatundikwa, yani kila mtu awe anashuhudia kwamba bei iliyopo ni kiasi fulani, kiwango fulani.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti na mkuu wa wilaya ya Kyerwa Rashid Mwaimu wanawataka wachimbaji hao kutorudia tena makosa ya kutorosha madini hayo kwenda nchi jirani.
Tutakuwa wakali kama pilipili kuhakikisha kwamba madini haya yanaendelea kulindwa na hakuna biashara ya utoroshwaji madini.
Masoko tumefungua, lete madini hapa, serikali ipate kodi yake, lakini biashara ya kinyemela kupitisha pitisha huko, na waambieni ikome mara moja.
Naibu Waziri wa Madini Stanslaus Nyongo anatoa mwezi mmoja kwa Tume ya Madini pamoja na ofisi za madini za mikoa kuwaandikia hati za makosa na kisha kuwafutia leseni wamiliki wa vitalu ambao bado hawajaanza kufanya shughuli za uchimbaji.
Ni wajibu wa kila mmiliki wa leseni kuendeleza leseni yake, vinginevyo apatiwe hati ya makosa na kufutiwa leseni yake ndani ya mwezi mmoja kuanzia sasa hivi. Kuna watu wengine wanamiliki leseni ambazo hawazifanyii kazi, na kuna wengine wanamiliki leseni za utafiti ambazo ni PLs hawafanyi kazi, wakati kuna watu wanahitaji leseni hizo wazitumie kwa kuchimba na kuweza kuuza madini ya tini.
Aidha, naibu waziri huyu wa madini amesema kuanzia mwezi Julai mwaka huu Tanzania itaanza rasmi kuuza madini ya bati katika soko la kimataifa, jambo litakaloongeza bei ya madini hayo. Charles Mubea, TBC, Kyerwa, Kagera.